J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Wakati mwingine tena ni kuelekea CAF Champions League kwa Simba Sports Club dhidi ya Gaborone United katika mchezo wa marudiano baada ya kule nchini Botswana Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa goli 1-0, hivyo tayari wametanguliza mguu mmoja mbele kwenda kwenye hatua ya pili ya CAF Champions League. Lakini pia dakika 90 za Benjamin William Mkapa zitaamua sasa nani ambaye ataenda hatua ya pili, kwa sababu Gaborone United nao watajipanga mbali na kupoteza pale nyumbani kwao. Tayari wamewasili alfajiri ya leo hapa Tanzania kwa ajili ya mchezo huo siku ya Jumapili dhidi ya wenyeji wao Simba Sports Club au Wekundu wa Msimbazi maarufu kama Wanalunyasi. Na leo afisa habari wa Simba Sports Ahmed Ally alizungumza na waandishi wa habari na ameelezea hasara za kucheza bila mashabiki katika uwanja wa Benjamin Mkapa, zile ambazo watazipata, na tunafahamu uwanja ambao wanaingiza zaidi ya mashabiki 60,000. Kwa hiyo kuna hasara ambazo watazipata, kibainisha kwamba hasara ya kwanza wanakosa mashabiki, hasara ya pili wanakosa mapato, hasara ya tatu wanalipa faini ya dola za Kimarekani 50,000. Vile vile wamepewa adhabu kutokana na mechi ya fainali dhidi ya Berkane. Kuna ile mioto fireworks ambazo waliwasha, lakini pia mechi ya fainali wametozwa faini ya dola za Kimarekani 35,000, jumla wametozwa dola za Kimarekani 85,000 sawa na shilingi milioni 200 za Kitanzania. Kwa hiyo wanaenda kucheza bila mashabiki na CAF ndio ambayo imetoa adhabu hiyo. Lakini pia mchanganuo mzima Ahmed Ally na kuwekea video hapa mbele akiweza kutanabaisha, akiweza kuelezea vizuri kile ambacho kuelekea siku ya Jumapili wameplan, lakini pia kama mashabiki wa Simba wanabidi wakiache kwa sababu kinachoonekana sasa hivi ni kama hasara. Kwa hiyo kwenye mechi ambayo wataingia na mashabiki basi wajaribu kuepuka hivi vitu kwa sababu vinaikosti club. Lakini pia mashabiki wa Simba pongezi sana kwao, kwa sababu Ahmed Ally anasema hapa kuna mashabiki wameumizwa sana kwenye hili swala la fine, wameamua kuichangia Simba na wameomba kwamba hiyo faini ya shilingi milioni 212 sawa na dola 85,000 kwa mapenzi yao wameomba kuchangia faini ili kuipunguzia klabu hiyo mzigo, na wao kama klabu wamepokea, wameridhia mashabiki wengine hususan kwenye eneo hilo la faini waweze kuchangia. Ahmed Ally amezungumza, lakini kwenye video msikilize kwa ufupi kile ambacho amekiongea kuhusu press conference ya leo kuelekea mchezo wao wa CAF Champions League marudiano dhidi ya Gaborone United ya pale nchini Botswana.
Kuelekea katika mchezo huo, tumepokea maelekezo, tumepokea barua kutoka shirikisho la kandanda nchini kutoka shirikisho la kandanda barani Afrika CAF la kutupa adhabu Simba Sports Club ya kutoingiza mashabiki katika mchezo wetu dhidi ya Gaborone United. Taarifa hizi zimezungumzwa kwa muda mrefu, lakini hii leo niko hapa kuwathibitishia waandishi wa habari na kuwatangazia wanasimba ya kwamba mechi yetu dhidi ya Gaborone United mashabiki hawataruhusiwa kuingia uwanjani, ikiwa ni kuitumikia adhabu ambayo tumepewa na CAF. Nakumbuka vyema msimu uliomalizika wa mashindano ya kimataifa tulipata adhabu ama tulipewa adhabu ya kufungiwa mashabiki wasiingie uwanjani kwenye mechi yetu dhidi ya Constantine. Na hii ni baada ya kutokea vurugu kwenye mechi yetu dhidi ya Sfaxien. Na CAF aliweka wazi kwamba tumefungiwa mechi moja dhidi ya Constantine, lakini endapo kosa hilo likijirudia tena ndani ya kipindi cha miezi 12 tutafungiwa tena mechi nyingine. Kwa hiyo tulikuwa tumefungiwa mechi 2-1. Adhabu ya kwanza ilikuwa ni kutoingiza mashabiki kwenye mechi ya Constantine, lakini endapo tungerudia kosa jingine kama lile tungefungiwa tena mechi inayofuata. Bahati mbaya, baada ya kuitumikia adhabu ile dhidi ya Constantine, mechi iliyofuata dhidi ya Al Masry tukafanya tena kosa jingine, na hivyo adhabu yake imekuja kutoka sasa, na adhabu hiyo tutakosa mashabiki katika mechi yetu dhidi ya Gaborone United. Nini kilifanyika ama nini kilitokea katika mchezo ule dhidi ya Al Masry? Yuko shabiki mmoja aliingia uwanjani wakati mechi inaendelea, lakini vile vile majukwaani tuliwasha Zile smoke bombs wote tunazifahamu, nyekundu fulani zile huwa tunaziwasha mechi zinapokuwa zinaendelea. Makosa hayo mawili yametuweka matatizoni na tumepewa adhabu ya kutoingiza mashabiki katika mchezo wetu dhidi ya Gaborone United. Kwa hiyo kama mtu yupo anataka kulipa faini yote kwa ajili ya kuisaidia, na watu wana mapenzi na hii timu. Namba za lipa namba tutazitangaza kwenye mitandao yetu ya kijamii ili wanasimba waweze kutoa huo mchango. Lakini hii ina taswira mbili. Inawezekana wewe ulipanga kwenda uwanjani siku ya tarehe 28 kwenye mechi hii ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Kile kiingilio chako ambacho ulipanga kukitoa kwenye mechi, sasa kiingilio hicho kihamishie, twende tukalipe faini ya CAF. Kama ulipanga kuingia kwenda kukaa mzunguko kwa shilingi 5,000, basi ile 5,000 yako tuwekee kwenye lipa namba hapo tukalipe faini ya CAF. Kama ulipanga kwenda kuingia kwa platinum ya 150,000, ile 150,000 yako tuwekee humu kwenye lipa namba, twende tukalipe faini ya CAF. Kama ulipanga kwenda kukaa VIPB kwa shilingi 20,000, ile VIPB yako iweke humu kwenye lipa namba ya Simba Sports, twende tukalipe faini ya CAF. Tunataka kwa pamoja tushirikiane chini ya kampeni yetu mpya inayosema letu sote, wote kwa pamoja, hili ni letu sote, tumekosea pamoja na tunalazimika kwa pamoja tulibebe hili, twende tukalimalize. Lakini jambo la msingi ambalo ningependa kusisitiza kwa yule mwenye dhamira ya kutaka kuchangia kulipa faini hii, alipe kwenye namba husika ambazo tutazitoa. Usimtumie mtu mkononi, hasa kwa wale watu ambao wako nje ya nchi. Inawezekana system ya kulipa inamsumbua, akaamua kumtafuta mshikaji wake, bana nilipie. Hakikisha mtu utakayemtumia huo unamwamini kweli kweli. Otherwise fanya unachoweza kulipa, uweze kulipa kwenye lipa namba husika ya Simba Sports Club. Au kwa wale ambao wako nje ya nchi, tutawapa akaunti za Simba ili waweze kuingiza fedha moja kwa moja. Tunasema haya kwa sababu ya experience tuliyokuwa nayo. Wapo watu ambao sio waadilifu, mtu anapewa bana nilipie hiyo, alafu na yeye anafanya mipango yake. Ili kuepusha hayo, kila mtu alipe kwenye namba husika ya Simba Sports Club. Na kila siku from today night tutakuwa tunatoa updates mpaka sasa tumechangia kiasi gani. Lengo letu ni wanasimba tuibebe hiyo adhabu, twende tukalipe hii fine, ili kila mtu ayapate yale machungu anayotakiwa kupata, ili wakati mwingine twende tukajidhibiti wenyewe, tusifanye vitendo vya hovyo na hatimaye tusipate adhabu ya namna hiyo. Namba ambazo unaweza ukatia mpunga wako hapo. Tunao mtandao wa Vodacom. Namba yake ni 53 06 272. Lakini tunao mtandao wa Yas ni 61 79 548, na tunao Airtel vile vile 95 45 45.